Kadai, Verikodia, Rikarima, Rikarima, Eribai, Iribai, Yeketia, Rapaso, Rikadea, Rapaso, Liketia, Lebasai, Rekata, Lepose, Ikerikai, Orabada, Yekarama. Mungu kutuacha, Mungu kunyamaza, Mungu kutukimbia. Ulikuwa pamoja nasi, Mungu ulikuwa nasi, wala hukutuacha. Pale tulipochoka ulitushika mkono, tulipokata tamaa ulitukumbatia. Bado Bwana ulituweka pamoja nawe, bado Bwana ulituweka pamoja nawe, ulituweka Bwana, haukutuacha. Simba kabila la Yuda, ulikuwa na sisi, ukatuweka kusimama katika neno, ukatuweka kusimama kwenye njia yako. Tunasema asante. Reba shaka ekaraba ekataya ebazo erika ekata reba baba ikesiaba yepose irabaso rakatarabadaya yekatarabada yekeribarabada
Baba,
Eri mama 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 orebazobe rike parabadai orabadazaya yekaramando liketiamaya rebadazaya yekaramando berizo lezule bakantai lekotorabadai berika shakade ikarabadoza reproseketai likatarmai berizo paya yepaso lekatai lebasodia lankatorakai lesokudezia makotaraba yeketikaya.
Baba, utawahi mtu, utawahi mtu.
Sema Yesu, Yesu, Yesu. Sema Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Sema Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Tunasema asante, au kutuacha njiani.
Tunasema hawakutuacha.
Tunasema asante.
Tunasema asante.
Mwaka mmoja ndani ya mji, tunasema asante.
Mwaka mmoja ndani ya mji. Tunasema asante.
Mwaka mmoja na tumezaa, tunasema asante.
Mwaka mmoja na tumezaa. Tunasema mwaka mmoja tumeshikamana na wewe.
Mwaka mmoja tumeshikamana na wewe, hatukutazama nyuma, hatukutazama kushoto, hatukutazama pembeni, tulikuwa na wewe bega kwa bega.
Hatukutazama nyuma. Hatukutazama kushoto. Hatukutazama pembeni. Tulikuwa na wewe bega kwa tunasema hamkutuacha, kutupungukia.
Tunasema asante, au kutuacha au kutupungukia, ulikuwa na sisi. Jina lako libarikiwe.
Ulikuwa na sisi. Lako libarikiwe.
Wewe ni Jehova Nisi, ulikuwa bendera yetu.
Wewe Jehova Nisi, ulikuwa bendera yetu.
Wewe ni Jehova Nisi, ulikuwa na sisi.
Wewe
Wewe ni Jehova Nisi, ulikuwa pamoja nasi.
ulikuwa wewe Jehova Nisi, ulikuwa wewe ni Jehova Nisi, au kutuacha.
Wewe ni Jehova Nisi, au kutuacha. Libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako kwa ajili ya siku ya leo.
Libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako. Yesu, leo ni siku ya tofauti, tunaadhimisha jina lako.
Leo ni siku ya tofauti, tunaliazimisha jina lako. Pokea sifa na utukufu pale ulipotufadhili, tulipoona wema wako, tulipoona matendo yako, tulipoona uweza wako, tulipoona nguvu yako, tunasema asante katika jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu pale ulipona wema, ulipona matendo, ulipona uwezo wako, ulipona nguvu, tunasema katika jina la Yesu.
Pigie Roho Mtakatifu makofi. Roho Mtakatifu hakutuacha, alikuwa pamoja na sisi. Mpigie Roho Mtakatifu makofi. Roho Mtakatifu hakutuacha, alikuwa pamoja na sisi.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Yesu hakutuacha, Yesu alikuwa pamoja na sisi.
Amen.
Mpigie Baba yetu wa mbinguni makofi. Baba yetu aketie mbinguni hakutuacha, alikuwa pamoja na sisi, na kama vile alivyokuwa pamoja nami ndivyo atakavyokuwa mahala hapa, ndivyo itakavyokuwa mahala hapa, ndivyo itakavyotendeka mahala hapa, ndivyo itakavyoishi mahala hapa. Kama vile ambavyo hakuniacha, Mungu hatamwacha Masiwa hapa, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema ninatambua uwepo wako Roho Mtakatifu.
Tunatambua uwepo wako Roho Mtakatifu.
Ninatambua uwepo wako Roho Mtakatifu.
Sema natambua uwepo wako Roho Mtakatifu.
Ninatambua uwepo wako Roho Mtakatifu.
Sema natambua uwepo wako Roho Mtakatifu.
Ninatambua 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 nguvu zako.
Ninatambua nguvu zako.
Ninatambua wema wako.
Ninatambua wema wako.
Natambua fadhili zako, ulitukumbatia hata tulipokosa wakutukumbatia, ulitusaidia hata tulipokosa wakutusaidia, ulitutegemeza hata tulipokosa wakutegemea.
Natambua fadhili zako. Ulitukumbatia hata tulipokosa, ukutukumbatia. Ulitusaidia pale tulipokosa, hakutusaidia. Ulitutegemeza pale tulipokosa, hakututegemea.
Tunasema asante Roho Mtakatifu uliyetenda kazi nasi mwaka mzima, libarikiwe jina lako.
Oh, asante Roho Mtakatifu uliyetenda kazi nasi mwaka mzima. Barikiwe jina lako.
Shout amen.
Amen.
Sema Roho, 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 Roho Mtakatifu.
Roho, Roho, Roho,
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho,
Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho, Roho, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yesu, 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 Jesus, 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 power, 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 power.
Sema Roho Mtakatifu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Jesus. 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 Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Shout amen.
Kotorekosa.
Kumbatia watu watatu wanne.
Remendo seko troblejeka.
Waambie tayari serikali ya mbinguni imeshashuka.
Repaso. Yemagozapa. Yemaglezotia.
Paruze rekatae
Repragatoziandaya. Rebakotrozeke mlagota. Jepraya, Jepraya, Jepraya.
makodebada. Serikali ya mbinguni imeshashuka.
Jepraya, Antaya. Ozaia kapa, Ozaia kapa, Ozaia kapa, Ozaia kapa, Ozaia kapa.
Rekate rekota. Kuna kitu Mungu anaenda akafanya, anaenda kutenda.
Remama.
Nyanyua mikono yako juu.
Yekorosika. Yes.
Roho Mtakatifu akanieleza mnaingia katika wakati maalum, na huu wakati mnaoingia ni wakati ambao hautakuwa wa kawaida. Na akasema yeyote yule ambaye atakuwa chini yenu, yeyote yule ambaye atafuata haya mafuta, yeyote yule ambaye ataambatana na ninyi, yeyote yule sitaweza kumwacha wala kumpungukia. Akasema waeleze watu wangu, tunaingia mwaka wa pili, na huu ni mwaka wa kumwona Bwana isivyo kawaida. Akaniambia huu ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wa ishara nyingi, utakuwa ni mwaka wa nguvu nyingi, utakuwa ni mwaka ambao hautatumia nguvu tena.
Yes.
Akasema ni year of the Holy Ghost and fire, ni mwaka wa Roho Mtakatifu na moto, ni mwaka wa Roho Mtakatifu na moto, ni mwaka wa Roho Mtakatifu na moto. Huu mwaka wa pili tunaoingia ni mwaka wa Roho Mtakatifu na moto. Tutakapokuwa Nyasaka itakuwa ni moto na Roho Mtakatifu. Tutakapokuwa Kisesa itakuwa ni moto na Roho Mtakatifu. Nyanyua mikono yako juu, sema huu ni mwaka
Huu ni mwaka
wa moto na Roho Mtakatifu.
wa moto na Roho Mtakatifu.
Sema huu ni mwaka wa moto na Roho Mtakatifu.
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 Tutamwona Roho kwa jinsi ya ajabu, zaidi ya akili zetu, zaidi ya ufahamu wetu, zaidi ya matendo yetu, zaidi ya tuombavyo.
Tamwona Roho kwa jinsi ya ajabu, zaidi ya akili zetu, zaidi ya ufahamu wetu, zaidi ya matendo yetu, zaidi ya tuombavyo.
Tutamwona Roho Mtakatifu.
Tutamwona Roho Mtakatifu.
Tutauona moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu isivyo kawaida.
Tutauona moto,
Shout amen.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Hebu sema Roho Mtakatifu na moto ndio mwaka huu.
Roho Mtakatifu na moto ndio mwaka huu.
Na kila aliyefika hapo namuunganisha na upako, upako wa Roho Mtakatifu na moto.
I connect. I receive. I receive.
Kila aliyefika hapa, aliyefika hapa, aliyekanyaga na muunganisha na moto na upako wa Roho Mtakatifu.
I receive. I receive. I receive.
Hautasumbuka kuona upako, utauona upako, utaona moto, moto wa Roho Mtakatifu na upako wake, utauona moto. Holy Ghost, Holy Ghost, kwenye karama, kwenye vipawa, kwenye huduma. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, wherever you are, Holy Ghost, Holy Ghost, kwa chochote ufanyacho, Holy Ghost.
Yes, Kariando Robosika.
Mungu anaenda kuinua taifa la waombaji,
Sheketaya. Rapakusia.
taifa la waombolezaji.
Kirikota.
Akasema wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Mungu anaenda kuinua kundi la waombolezaji, kundi la waombaji isivyo kawaida. Ninakuunganisha na level za maombi, na kuunganisha na level za maombi, na kuunganisha na level za maombi. Roho Mtakatifu kwenye kinywa, Roho Mtakatifu kwenye mifupa, Roho Mtakatifu juu yako, Roho Mtakatifu ndani yako. Level kubwa, level kubwa, level kubwa, level kubwa, level kubwa, level kubwa ya maombi, ya vipawa, ya karama, level kubwa, vipofu akaone, rerakata repapapa likatayaba yekataraba yekatayaba. Karama neno la maarifa na achilia juu yako, karama neno la hekima na achilia juu yako, karama neno la imani na achilia juu yako, karama ya uponyaji na achilia juu yako, karama ya matendo ya miujiza na achilia juu yako, karama ya kutafsiri lugha na achilia juu yako, karama ya kuona, karama ya unabii na achilia juu yako. Ninainua wa kike, nainua wa kiume, nainua majayanti, nainua watu wakubwa, watu wakubwa, ninawainua taifa kubwa, taifa kubwa kwa jina la Yesu. Nainua vijana, nainua mabinti, nainua wamama, nainua wababa, ninawainua kwa jina la Yesu. Paraba, verabari,
Rema Remekerabasokoriakata.
parababa, tekere,
Remekoramakaterekotata. Remekorebeseketapayaka.
ora mama, yekeriba, yekarama, yekeribari, eribababa, ore baba, erebebe, ee,
Remekorebeseketeya. Remamamamama. Yakatapaya. Yekotapaseka. Repesokoroboseka. Remantorobosaka. Repekoradosapa. Remakorebosiata. Remesotrabakoya. Rapokosia.
ore zekere, ande rabade, ore baba baba, ere baba baba, ekeri baba, ore bazokoti ere, ore basokodayaba, ekeri bada, ora katara badayaka, rizokotaradea, yepasokotai, rizokodebe, yepasotarabai, yekataranai, yekatoradea, orahande rahande, yapasorakadea, yeketia.
Ketaya pakoya. Yakata papa papa. Yesakora kikotizala haya. Remakopa naza. Yesakora behantonizia. Yeko yaka yaka yaka. Yekareba sokata. Yekora koshetarako. Remantora pekosikaha. Ribareko pranakota. Yekario satobra. Zeteberoko setehekota. Jeplaya, jeplaya, jeplaya. Ataya. Yepobia rayo. Isakopia. Arepia, obia, taya. Rekota prayako. Ayako presipia jeplaya. Remamamamama. Yekete, yekete. Ora prasia. Yekroja pra. Korabasika yandorobosa.
Unaweza kutulia kwenye uwepo wa Mungu.
Korobosika. Hallelujah.
Baba yangu uliye mbinguni, ninapungua chini ya mkono wako ulio imara, na Roho wako Mtakatifu ongezeke. Nikisema Bwana, walishe wanangu hao neno lako na hekima yako, na ukithibitisha kila neno kwa nguvu na ishara yako. Ninaungana na malaika wa zamu wa ibada hii ya leo kwa ajili ya kutenda kazi pamoja nami sawa sawa na Ibrania 1:14. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na ujumbe huu umebarikiwa. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu, andika malaika. Andika malaika.
Right angel.
Andika malaika.
Angel.
Tutasoma katika kile kitabu
We are going to read from the book
cha Kutoka 14, 19, 20.
of Exodus 14.
Kutoka 14, 19, 20. Biblia inasema, kisha.
Malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
The Bible says in Exodus 14, 19 to 20, and the angel of God who went before the camp of Israel moved and went behind them. And the pillar of cloud went from before them and stood behind them. So it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. Thus it was a cloud and darkness to the one, and it gave light by night to other, so that the one did not come near the other all that night.
Ukisoma vizuri neno linasema
When you read well, the Bible says,
malaika wa Mungu aliwatangulia.
the angel of the Lord was ahead of them.
Haisemi malaika wa Mungu alikuwa nyuma.
It does not say the angel was behind them.
Inasema malaika wa Mungu aliwatangulia.
It says the angel was ahead of them.
Haisemi ya kwamba malaika wa Mungu alikuwa pembeni.
It doesn't say the angel was beside them.
Inasema malaika wa Mungu aliwatangulia.
It says the angel of the Lord was ahead of them.
Maana ni kawaida malaika kutangulia.
Because it is normal for the angel to be ahead of
Moja ya kazi kuu ya malaika
them. One of the work of the angels is to lead.
ni kutangulia. Kazi kuu ya malaika sio kukaa nyuma,
The work of the angel is not to be behind,
sio kukaa pembeni, sio kuwa chini, ni kutangulia.
not to be beside, not to be below, is to be ahead.
Hiyo ndio kazi kubwa ya malaika.
That's the main work of the angel.
Kwenye kila unachokifanya, kwenye kila unachokiendea, kwenye kila unachokitazama, kwenye kila unachokiwaza, kwenye kila unachokifikiria, ndiyo kazi kubwa ya malaika.
In everything that you do, in everything that you go for, in everything that you look, in everything that you think, in everything that you meditate upon, it's the main work of the angel.
Naagiza malaika kutangulie kwa jina la Yesu.
I command the angel to lead in the name of Jesus.
Malaika kutangulie kwa damu ya Yesu.
Angels to lead in the blood of Jesus.
Ninaamuru utanguliwe kwa jina la Yesu.
I command them to lead in the name of Jesus.
Biblia inasema ya kwamba hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako.
The Bible says there won't be anybody who will stand in front of you.
Tafsiri ya hilo neno ya kusema ya kwamba hapatakuwa na mtu, maana yake mbele yako hakutakuwa na mtu.
About that name, to say that there will not be not anybody, it means in front of you there will be not anybody.
Kwa nini hakutakuwa na mtu?
Why will there be nobody?
Kwa sababu kuna malaika.
It is because there will be an angel.
Malaika asipokuwepo, malaika asipokuwa, anakuwepo mtu.
When the angel is not there, when the angel is not there, it will be somebody.
Nafasi ya malaika inaweza kuchukuliwa na mtu.
The person of the angel can be taken by anybody.
Nyanyua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Hebu sema nafasi ya malaika
The place of the Lord angels can be taken by anybody.
inaweza kuchukuliwa na mtu. Sema inaweza kuchukuliwa na mtu, ila mimi nimekataa.
Can be taken by anybody. Say, I refuse.
Nimekataa kwa damu ya Yesu.
I refuse. In the name of Jesus.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
I refuse. In the name of Jesus.
Bado hujanielewa vizuri, ngoja nikuelekeze vizuri.
You have not understood me. Let me explain it.
Biblia inasema ya kwamba hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako.
The Bible says there won't be with anybody who will stand in front of you.
Ukisoma katika Kutoka inasema ya kwamba malaika alitangulia mbele.
If you read in the book of it says that the angel was ahead of them.
Kwa hiyo kazi kubwa ya malaika ni kutangulia.
Ahead of them. So the main work of the angel is for the angels is to lead.
Asipokuwepo anayetangulia anakaa mwingine.
If it is there, who was leading, there will be somebody else.
Hebu sema sehemu yangu atakaa mwingine.
My person, nobody want to be there.
Sema atakaa mwingine kwa damu ya Yesu.
Nobody want to be there. In the blood of Jesus.
Sema atakaa mwingine kwa jina la Yesu.
There won't be there. In the name of Jesus.
Inasema kwamba akaondoka akaenda nyuma yao.
It says that it left and went behind them.
Huyu ni malaika mtata.
This is a wonderful.
Mara ya kwanza alikuwa yuko mbele.
In the first instance, he was
Alipoona mbele kuna usalama, akaamua kutoka mbele aende nyuma, maana nyuma walikuwa wanafuatiliwa.
when he saw there was nothing in front, he decided to come before, because behind them they were being followed.
Ni nani anayekufuatilia?
Who are following you?
Leo tunamtumia malaika, tunamtumia malaika, tunamtumia malaika kwa jina la Yesu, tunamtumia malaika kwa damu ya Yesu.
Today we are sending an angel. We are sending an angel. We are sending an angel. In the name of Jesus. We are sending the angel. In the blood of Jesus.
Msema kwa jina la Yesu, yoyote yule anayenifuatilia namtumia malaika, namtumia malaika.
In the name of anybody who is following me, I'm sending an angel. I'm sending an angel.
Prayer, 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 prayer.
I'm sending an angel to anybody who is following me, anybody behind me.
Rekatarabadayaba. Prayer, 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 prayer.
I'm sending an angel, the angel of the Lord, to deal with him. I'm sending the angel. I release the angel of the Lord to go behind me and
Ninatuma malaika kwa yeyote anayenifuatilia, ninatuma
Rekatarababa.
anybody who is coming for me.
malaika, ninatuma malaika kwa yeyote anayenifuatilia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu
Pray the angel of the Lord, be before me and fight my battle.
Hebu sema kwa jina la Yesu,
Kristo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
yoyote yule anayenifuatilia, haijalishi ni uchawi unaonifuatilia, haijalishi ni uganga unaonifuatilia, haijalishi ni ushirikina unaonifuatilia, leo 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 malaika wa Bwana aende nyuma yangu, aende nyuma yangu, aende nyuma yangu.
Anybody else who is following me, it does not matter who you are following me. It doesn't matter you are, it doesn't mean you are who is against me. Today, the angel of the Lord to go behind me, I am going to go behind me.
Prayer, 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 prayer.
The angel of the Lord, it doesn't matter who is with me.
Rakatara baba baba baba.
It doesn't matter who is against me. The angel of the Lord.
Rikara baba yepaso rikata yepale lesoko lepapa lekada yekade rikasha lepapa lepadodoza yekata yepado.
The angel of the Lord to fight my battle. The angel of the Lord to fight my battles. Fight my battle. The angel of the Lord, you fight my battles. The angel of the Lord, you stand against me.
Sema kwa jina la Yesu.
You stand for me. Through the name of Jesus.
Bible inasema ya kwamba malaika akaondoka mbele akaenda nyuma.
The Bible says that the angel left from behind. He went back.
Kwa nini anaenda nyuma?
Why did he go back?
Anaenda nyuma kwa sababu huko nyuma kuna watu wanaowafuatilia.
He's going back so that if that behind me, there are people who are against me.
Biblia inasema ya kwamba alipoenda
The Bible says that when they went back,
nyuma, kule nyuma kukawekwa wingu, kukawekwa wingu, kukawekwa wingu, ili kwa lile wingu watu wa huku nyuma wasione wa mbele yao.
and behind me, there was a cloud. There was a cloud. There was a cloud. And in that cloud, the people who are before me, it was me.
Bible inasema ya kwamba akaweka wingu.
The Bible said that he put the clouds.
Hebu sema malaika akaweka wingu.
The angels put the clouds.
Sema malaika akaweka wingu.
The angels put the clouds.
Na alivyoweka wingu, nyuma kukawa giza.
And when he put the clouds, behind me
Sema nyuma kukawa giza.
there was darkness.
Walioko nyuma hawakuona walioko mbele,
Those who were behind me, they could not see in front of me.
hawakuona walioko mbele.
They could not see who was behind.
Unajua kwa nini maadui zako wanakuona?
Do you know why your enemy?
Moja ya sababu ni kwamba kuna wingu.
One of those that there's no
Lakini leo tunaweka wingu kwa jina la Yesu.
Today we are having.
Hawatakuona.
They won't.
Wakitumia uchawi hawatakuona, wakitumia majini hawatakuona, wakitumia uganga hawatakuona, wakitumia nguvu za giza hawatakuona.
When they sorceries, they won't see you. When they use the spirit, they won't see you. They see the witchcraft, they won't see you. When they use any dark powers, they won't see you.
Kila wanapotaka kukuharibu hawatakuona, wanapotaka kukuvuruga hawatakuona.
To will reveal them. They won't see you. If they they won't see you.
Sema yes.
Yes.
Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu.
This is the Lord that we
Hebu simama kwa miguu yako,
get up on your feet.
sema maneno haya.
Say these words.
Biblia inasema hapata kuwa na mtu,
The Bible says there won't be anybody.
hapata kuwa na mtu.
There won't be anybody.
Huyu mtu ambaye hapatakuwa sio nyuma, ni mbele, ni mbele.
That person who will be there is not behind, is in front. He is in front.
Kwa kama ni familia, ni kwenye familia yako.
So if it is your family, it is your family.
Kama ni ndoa, kwenye ndoa yako.
If it is your marriage, it is your marriage.
Kama ni biashara, kwenye biashara yako.
If it is your business, it is your business.
Kama ni kazi, kwenye kazi yako.
If it is your job, it is your job.
Kama ni huduma, ni kwenye huduma yako.
If it is your ministry, it is your ministry.
Kana kaka mtu ili kakuvuruge.
There is nobody. Those will
Leo wale wote ambao kazi yao ni kukuvuruga, tunawavuruga kwa jina la Yesu.
and all those people, their work is to destroy you. We destroy them in the name of Jesus.
Hebu sema tunawavuruga kwa jina la Yesu.
We are destroying them in the name of Jesus.
Tunawavuruga kwa jina la Yesu.
We are destroying them in the name of Jesus.
Mshike jirani yako mkono,
Hold your neighbor's hands.
mwambie nyuma yako kuna nani?
Behind you, who is behind you?
Ni nani anayekufuatilia ambaye hakati tamaa anakufuatilia, ambaye hachoki anakufuatilia?
Who is following you? Who does not give up? He is following you. He does not get tired. He is against
Leo wasiochoka lazima wachoke, wasiokata tamaa lazima wakate tamaa.
those people who will never get tired. Those who never give up will give up.
Yoyote anayekufuatilia anakuwa na jitihada.
Anybody who is against you will try to have those all their troubles.
Leo jitihada zake tunaziondoa, sema tunaziharibu kwa jina la Yesu.
We are destroying in the name of Jesus.
Shout amen, amen.
Amen, amen.
Sema amen, amen.
Amen, amen.
Piga miguu ya jirani yako. We, piga miguu ya watu watatu.
Hey.
Piga miguu ya watu watatu. Hallelujah.
Amen.
Hebu pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ulivyosimama, uchumi wako usimame.
Amen.
Kama ulivyosimama, maono yako yasimame.
Amen.
Lolote lile ambalo Mungu alilianzisha juu yako halitarudi nyuma.
Every that will never get back.
Aliye mwanzilishi wa lile la kwako ni lazima alitimize.
Whoever started it is the truth.
Shout amen.
Amen.
Naweza kuketi.
You may be seated.
Akote ripazo andori mande zakade handara mama mama hekeribazaya. Biblia inasema malaika alipoenda nyuma, kule nyuma kukawa na giza.
The Bible says, when the angel went back, beyond there, there was darkness.
Kulikuwa na giza kwa kuwa kuna malaika alienda nyuma.
There was darkness. Because there was an angel who went back.
Kwa hiyo kila wakiona walikuwa hawezi kuona, maana kuna giza.
So anything they saw, they couldn't see anything. Because there was darkness.
Na ukisoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba hata mwendo wao ulitiwa uzito, miguu yao ilikuwa mizito, wasiwakaribie Waisraeli.
And you see the Bible said that even their speed was, their feet was so heavy so that they could not, the Israelites, they were put some ladens.
Miguu yao ikawekewa uzito. Hebu sema miguu yao, sema miguu yao ilikuwa mizito, ikawekewa uzito.
Their feet were laden, were laden.
Sema miguu yao ilikuwa uzito, ikawekewa uzito.
Their feet were laden. They were laden.
Sema ni miguu yao.
And their feet
Sasa ngoja kwanza kitu hiki. Ilikuwa na uzito sio kwa sababu Waisraeli waliomba.
were laden not because they just prayed.
Hawakuomba.
They did not pray.
Ilikuwa ni mizito kwa kuwa kuna malaika alikaa nyuma ya Waisraeli.
It was so laden because there was an angel who was before.
Malaika akikaa nyuma yako, maadui wanaokufuatilia wanapigwa uzito, wanapigwa uzito kila wanapotaka kuwahi kuharibu maisha yako, kuchafua maisha yako, kuondoa maisha yako, kuharibu kusudi lako, wanapigwa uzito.
When the angel is behind you, all your enemies who are against you are always being, they are being, whenever they want to hurry, to destroy your life, to destroy your life, to change your life, destroy your destiny.
Hebu sema leo wapigwe uzito.
They are today they have to be laden.
Sema wapigwe uzito.
Today they have to be anybody who is against you, let him be laden.
Yoyote yule anayenifuatilia, sema apigwe uzito, apigwe uzito.
Let him be laden.
Miguu yao iwe na uzito, iwe na uzito kwa jina la Yesu.
Be laden. To be laden. To be laden. In the name of Jesus.
Anayefuatilia uchumi wako, huduma yako, karama zako, vipawa vyako, apigwe uzito.
Anybody is against you, my ministry, my power, to be laden.
Anayefuatilia uzao wako, maisha yako, apigwe uzito.
Who is against me, my generation, my life, to be laden, to be beaten, to be beaten in the name of Jesus.
Sema wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Tusome katika kitabu
Let's read from the book
cha Mwanzo,
of Genesis,
Mwanzo 18.
Genesis 18.
Nasisitiza kitu hiki.
I'm stressing on one point.
Malaika sio kitu
An angel is not something
cha ubabaishi.
that can always trouble you.
Malaika sio kitu
The angel is not something
cha kufikiria.
that you can imagine of.
Malaika ni kitu halisi.
Angel is real.
Kama ilivyo duniani,
If he came to
raia wa duniani
an earthly occupant, They are called people.
wanaitwa wanadamu. Sasa kuna serikali nyingine inaitwa serikali ya Mungu aliye hai, ina raia wake.
There is other government. It's called the government of the living God. He has his own.
Miongoni mwa hao raia ni malaika.
Amongst those are angels.
Kwa hiyo malaika sio kitu cha ubabaishi.
So the angels, not anything.
Malaika ni kitu ambacho ni kweli na amina.
Angels are something which is true and they are real.
Malaika wapo. Mtazame jirani yako, mwambie malaika wapo.
Look at your neighbor and say angels are real.
Mwambie malaika wapo.
Angels are real.
Hajakuelewa, mwambie wapo.
Tell them they are real.
Na malaika wanatokea kwa njia mbili.
The angel reveal themselves in two ways.
Njia ya kwanza, wanaweza wakatokea kama kisichoonekana.
The first way, they can reveal themselves as something unseen.
Wanatokea kwenye ulimwengu wa roho, wanakuja kwako.
They can reveal themselves. They come to you.
Unaweza usione, lakini ni wapo.
You may not see them, but they're there.
Lakini njia ya pili, malaika kabisa wanavaa miili ya wanadamu na wanatokea duniani kama wanadamu.
And the second way, the real angel, they take the physical body. They take the physical body and they come to as people.
Ukiwatazama unaweza ukajua hawa ni wanadamu, lakini kumbe nyuma hawa ni malaika.
If you look at them, you may think they are people, but they are angels. They are angels.
Ukiwatazama unaona ni wanadamu, lakini ni malaika.
If you look at them, you may know they are people, but they are angels.
Kwa hiyo wanaweza kutokea kwa njia mbili.
So they can reveal themselves in two ways.
Njia ya kwanza ni njia ya ulimwengu wa roho.
The first way is through the spiritual world.
Njia ya pili ni njia ya ulimwengu wa mwili, na unavaa miili.
Second way is the physical world. And they take the human body flesh.
Tunaposema ya kwamba malaika aliwatokea Waisraeli, maana yake hakuwatokea kwa kuonekana, alitokea kwa kutokuonekana.
When you see that angels reveal it, Israelites, it means he did not reveal himself through the physical body. He revealed himself in a spiritual way.
Msema malaika alitokea kwa kutokuonekana,
Angel revealed through spiritual means.
lakini Waisraeli walipotazama nyuma waliona wingu, kumbe alikuwa wingu, lilikuwa ni malaika.
But the Israelites, when they looked, they saw the cloud. So it was the it was the angel.
Walipotazama nyuma waliona giza, kumbe alikuwa giza, walikuwa ni malaika.
When they looked behind, they saw the darkness. So it was the angel.
Malaika akioperate kwenye ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili kinaweza kikatokea kitu usichokizania.
When the angel revealed it spiritually, in the physical world, it can come something else you can't imagine.
Muda mwingine unaweza ukaona upepo, ukajua ni upepo wa kawaida, kumbe ni malaika umepita.
And sometimes you can see wind and know that the wind, which is the angel.
Muda mwingine unaweza ukaona hali ya hewa fulani, ukajua ile hali ya hewa ni kitu cha kawaida, kumbe ni malaika.
And sometimes you may see you can see this ever is not is the an angel.
Tazama jirani yako, mwambie jifunze kusoma majira na nyakati.
Jifunze, learn to read the signs and wonders.
Mwambie jifunze, jifunze.
Learn and learn.
Mwambie jifunze, jifunze.
Learn and learn.
Na sometime akitokea anaweza akaja kama ndege.
Sometimes it can come as a bird.
Unaanza kuona huyu ni ndege, kumbe si ndege, ni malaika kabisa.
You can say this is a bird, but not an angel. It's just
Kama vile alivyotokea Israeli kama wingu.
as he reveals himself.
Biblia inasema kwamba Yesu alipobatizwa
The Bible said that when Jesus was baptized, he came the dove, and that dove landed on his shoulder.
akashuka njiwa, na yule njiwa akatua begani mwake. Ulikuwa ukiona unaona ni njiwa, lakini sio njiwa.
When you saw it, you could see the bird. It was not a bird.
Bible inasema ni Roho Mtakatifu alimtulia.
The Bible says to the Holy Spirit,
Lakini kuna sehemu Biblia inasema ya kwamba Yesu alipobatizwa kikashuka kitu kama ua.
but there's a place, the Bible says, when Jesus was baptized, it was like an eagle.
Ulipokuwa ukiona unaona ni ua, lakini alikuwa ua, ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
When you look at it, you could see it's a bird, but it's not a bird. It was the Holy Spirit.
Biblia inasema siku moja Yesu Kristo wa Nazareti alimchukua Petro, Yakobo na Yohana, wakaenda mlimani kuomba.
The Bible says, one day, Jesus Christ of Israel, through Petro and John, went to the area to pray.
Wakiwa mlimani kuomba, Petro, Yakobo na Yohana wakaona cha ajabu.
There on the mountain, Petro, John, and saw something else.
Ajabu yenyewe walioiona, wakaona Yesu anaongea na Musa na Eliya.
What they saw, they saw Jesus speaking with Moses and Elijah.
Petro akasema tujenge vibanda vitatu, kimoja kiwe chako, kingine cha Musa, kingine cha Eliya.
Petro said, let's build rooms, one for you, and one for Moses, and one for Elijah.
Akasema tujenge vibanda vitatu.
But he said, You
Akiwa kwenye kusema hayo, Biblia inasema ya kwamba likashuka wingu, likashuka wingu, likashuka wingu.
while the Bible said that it came down a cloud. A cloud came down. A cloud came down.
Ni kweli, ni kweli kabisa, kwenye ulimwengu wa mwili lilionekana ni wingu, lakini wingu lilitoa sauti.
It is true. In the physical world, it was a cloud. But the cloud released sound.
Wingu likasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
The cloud said, "This is my beloved son. Listen to him."
Lilionekana ni wingu kweli, lilionekana ni wingu kweli, kwa sababu ni ulimwengu wa mwili.
So it was the cloud. It was like a cloud. Because it was a physical world.
Lilionekana ni wingu kweli, lakini kwenye ulimwengu wa roho wingu lilitoa sauti, wingu lilitoa sauti, wingu lilitoa sauti.
It was like a cloud. But in the spiritual world, the cloud produced some sound. The cloud produced some sound. The cloud produced some sound.
Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
This is my beloved son.
Hiyo ndio kawaida ya vitu vya rohoni vinapovaa mwilini, vinaweza vikatokea kwenye dimension usiyoifikiria.
Listen to him. That is the normal way of the things. When they come to the flesh, they can come in different ways that you cannot imagine of.
Nyanyua mikono yako,
Raise up your hand.
sema Mungu nisaidie kupambanua nyakati.
God, help me to know the times.
Sema Mungu nisaidie kupambanua nyakati.
Mungu, help me to understand the times.
Kwa hiyo kuna wakati
So there are times
unaweza ukaona kitu ukachukulia kitu cha kawaida, kumbe kile kitu kimebeba kitu cha serikali ya mbinguni.
you can see something and think that that's a normal thing. But it has carried something from the heavenly angel.
Huo ndio utaratibu wa mambo ya mbinguni.
That is the normal way of the heavenly powers.
Na kama malaika anaweza kutokea namna hii,
And if the angel can reveal himself like this,
hata majini yanaweza kutokea namna hii.
even the spirits can reveal themselves.
Unaweza ukauona upepo ukajua ni upepo wa kawaida, kumbe kuna jini anapita.
You can see the wind. You may think there's a normal wind. Then there's spirit in it.
Unaweza ukaona hali ya hewa fulani ukajua hii ni hali ya hewa ya kawaida, kumbe kuna jini anapita.
You can see the sign of wind, and then you know that it's a normal, and then it is just something.
Majira fulani unaweza ukakaa nyumbani kwako ukasema kabisa haya siyo majira ya upepo kuvuma, lakini unashangaa upepo unavuma.
Sometimes you may be at home and you say, these are not the times of the winds to blow. But then the wind just blow.
Wake up, wake up.
Wake up. Amka.
Nyanyua mikono yako juu,
Raise up your hands.
sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Help me, Holy Spirit.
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 Okay, tusome katika kitabu kile cha Mwanzo,
Let's read from the book of Genesis.
Mwanzo 18
Genesis 18,
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
verse 1.
Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako.
The Bible says, then the Lord appeared to him by the terebinth trees of Mamre, as he was sitting in the tent door in the height of the day. So he lifted his eyes and looked, and behold, three men were standing by him. And when he saw them, he ran from the tent door to meet them, and bowed himself to the ground, and said, My Lord, if I have now found favor in your sight, do not pass on by your servant.
Amen.
Amen.
Biblia inasema Bwana, hebu sema Bwana.
Lord, look at your neighbor.
Tazama jirani yako, mwambie kama kinywa chako kimejaa ububu,
Tell him, if you are dumb,
nihame Bwana.
let me leave this.
Mwambie nihame Bwana.
Go away from me.
Mwambie nihame Bwana.
Go away from me.
Mwambie hapa tunaongea.
Here we speak.
Mwambie hapa tunaongea.
We speak here.
Alafu mwambie nakupenda.
I love you.
Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu.
The Bible says that the Lord revealed himself to Abraham.
Noti kitiko, sema Bwana akamtokea.
The Lord revealed himself.
Sema Bwana akamtokea.
The Lord revealed himself.
Sema Bwana akamtokea Ibrahimu.
The Lord revealed Abraham to Abraham.
Unajua tafsiri ya Bwana akamtokea Ibrahimu tunategemea iwe katika hali fulani,
Do you know that when the Lord appeared to Abraham, and the angel were not in that side?
lakini maajabu ilikuwa kwenye hiyo hali. Bwana alipomtokea Ibrahimu alimtokea kwenye fomu ya watu,
When the Lord appeared to Abraham, he appeared in form of people.
watu waliopiga pamba zao kali tu, na walikuwa wakipita maeneo ya mbali.
People who are well dressed, and they were passing by.
Lakini Bible inasema
But the Bible says when he saw them,
alipowaona akawakimbilia.
he ran to them.
Wakati Bwana anamtokea Ibrahimu, Mungu aliye hai hakudiskasi na Ibrahimu, hakuzungumza na Ibrahimu, alimtokea tu bila kuongea.
When the Lord appeared to Abraham, the Lord did not talk to Abraham. He did not talk to Abraham. He just appeared to him without speaking.
Ndivyo Mungu anavyotokea.
That's why God appeared.
Mungu akitokea atoi taarifa, ni wewe uwezo wa kuona.
When God appeared, he does not speak. He does not speak.
Mungu akitokea asemi, ni wewe uwezo wa kuona.
When he did, he does not say. The way to see.
Mungu akitokea ajielezei, ni wewe uwezo wa kuona.
When God appeared, he does not explain. It is when Abraham saw, he ran.
Ibrahimu alipoona akapiga mbio. Ni wewe kuona.
It is you to see.
Unapoona unapiga mbio, hautazami ni nani anasema nini.
When you see, you run, and you don't look. Who is the Lord?
Unapiga mbio, hautazami uko kwenye hali gani, ni unapiga mbio.
You just run. Thou don't look. You are far. You just run.
Piga mbio kwa jina la Yesu.
Run in the name of Jesus.
Ni kawaida ya Mungu anavyotokea watu wake huwa asemi.
It is normal that when God appears to people, he does not speak.
Hakunaga
There's no way
Mungu kujielezea
Mungu to explain himself when he wants to appear.
pale anapotaka kutokea. Hakunaga hiyo discussion.
There is no discussion like that.
Hakuna kitu cha namna hiyo.
There is nothing like that.
Tutajuaje Mungu ametokea?
How do you know that the God has appeared?
Ni sisi kuona.
It is us to see.
Uwezo wa kuona unasababisha Mungu atokee.
The power to see can make God to appear.
Unapoona hata Mungu akitokea unajua.
When you see it, then when God appears, you can know.
Unapoona Mungu akitokea unatambua, hautishwi na vitisho, maana umeona.
When you see the Lord has appeared, you know. Cannot be troubled because of sin.
Hautishwi na dhoruba, maana umeona.
You cannot be afraid of the wind.
Hautishwi na changamoto, maana umeona.
Be
Unapoona utulivu wa akili unatokea.
When you see the because when you see everything, when you see the above, you will be so.
Unapoona kuna kitu kinatokea. Unapoona serikali ya mbinguni kuna kitu inakuonyesha. Na achilia upako wa kuona kwa jina la Yesu.
I release to see.
Na achilia upako wa kuona kwa jina la Yesu.
I release to see.
Na achilia upako, na achilia upako, na achilia upako kwa jina la Yesu.
I release the power to see. In the name.
Biblia inasema wakatokea watu watatu,
The Bible says, there appeared three men,
alafu katikati yao alikuwepo Bwana.
and amongst them there was the Lord.
Tafsiri ya Bwana ni Mungu.
The meaning of the Lord is God.
Kwa Waisraeli, kwa Waebrania, tafsiri ya Bwana ni Mungu.
To the Israelites, to the Hebrews, the meaning of the Lord is God.
Kwa Bible ilivyosema ya kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu, maana yake Mungu alimtokea Ibrahimu.
So when the Bible says that the Lord appeared to Abraham, its meaning God himself appeared to Abraham.
Kwa hiyo ni kweli walionekana ni watu, na ndio maana walipikiwa, na ndio maana walikula.
So it is true men appeared. And that's why they ate.
Ni kweli walionekana ni watu, wakapewa maji wanawe, maana ni watu kweli.
It's true there were people who were and they because they were real people.
Lakini kumbe watu wa mbinguni walivaa miili.
These people those who are not in the physical body, today I release them.
Leo naachilia watu wao, naachilia watu wao, watu wa namna hiyo watokee kazini kwako, watokee kwenye huduma, watokee kwenye biashara, watokee juu yako, wherever you are.
These are the people to appear to you, to appear your business, to appear on you, wherever you are.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Kwa ulipokuwa ukiwaona, unawaona ni watu kabisa, unaweza kuwashika, unaweza kuzungumza nao, unaweza kuongea nao, unaweza kubadilishana nao mawazo.
When you are seeing, you are seeing, you could speak to them, you could speak to them, you could exchange words with them.
Hiyo ni kawaida, maana ni kweli kwa akili ya wanadamu wanaonekana ni wanadamu, lakini kumbe wakati huo si wanadamu.
That is normal. Because it's true that because of people, they can be seen. They are people. But that time, they are not people.
Ni serikali ya mbinguni imechagua mwili ikakutokea kwenye mwili na achilia uwezo wa kuona waliovaa miili ya kwamba sio watu wa kawaida, kwa jina la Yesu.
They the heavenly angels. They in the name of Jesus. Those who are clothed, not the people in the name of Jesus.
Jicho lako leo nalipa uwezo tofauti.
I put some power
Utakapomwona mtu utajua huyu ni mtu.
When you see somebody, you know somebody.
Malaika wa Bwana akitokea kwenye fomu ya mtu utajua huyu ni malaika wa Bwana.
When that appear, you know the angel of the Lord.
Nasema pokea uwezo kwa jina la Yesu.
I say, receive the power.
Uwezo ukawe kwako, ukawe kwako, ukawe kwako kwa jina la Yesu.
The power to you. The power to you.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakabembelezwa.
The Bible says they were persuaded.
Ya, Ni kweli Bwana alimtokea.
It is true the God appeared.
Hebu naomba kitu. Ni kweli Bwana alimtokea.
It is true the Lord appeared.
Lakini Bwana eti kutoka pale aende kwa Ibrahim,
But because the Lord can appear there to Abraham, he was persuaded.
alibembelezwa. Sasa kama anasubiri kubembelezwa,
So if he's waiting to be persuaded, why did he reveal himself?
kwa nini alimtokea? Note kitu. Yaani Bwana akamtokea Ibrahimu, lakini kutoka pale Bwana alipokuwepo
That Jesus to appear to Abraham, but to come from that place where God was up to Abraham's home, he was persuaded.
mpaka kwenye nyumba ya Ibrahimu alibembelezwa. Maana yake nini?
What is meaning?
Bwana alikataa.
The Lord refused.
Bwana alisema hapana.
The Lord said no.
Aliweka upingamizi, lakini Ibrahimu aling'ang'aniza.
He read some, but to Abraham held on.
Sikiliza nikueleze, Bwana kutokea na kutoka pale alipotokea aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya uchumi wako, aingie ndani ya maisha yako, aingie ndani ya ndoa yako, aingie ndani ya huduma yako, aingie ndani ya familia yako.
Listen to me. For the Lord to appear and to come from there, to come into your life, to come into business, to come into your life, to come into your marriage, to come into your ministry, to come into your family.
Ni uwezo wa kujielezea, na ndio maana Biblia inasema njooni tuhojiane, njooni tuhojiane, njooni tuhojiane, njooni tuhojiane.
It is the power for to yourself. And that is why come to talk, come we meditate, come we meditate.
Kuna wakati wa kuhojiana, kuna wakati wa kujielezea.
There is a time for to meditate. There is a time for to explain yourself.
Uwezo wa kujielezea inasababisha Mungu amove, Mungu atembee, Mungu aje, Mungu aje kirahisi.
Power to explain yourself. It makes to move. God what to move. Move out.
Anakuja kwako kwa sababu ameona nguvu ya kujielezea iliyo ndani yako.
He comes to you because he has seen the power for to which is in you.
Na achilia uwezo wa kujielezea kwa jina la Yesu, uwezo wa kujielezea kwa jina la Yesu.
I can in the name of Jesus. Power to persuade. In the name of Jesus.
Na achilia juu yako, na achilia ndani yako kwa damu ya Yesu.
I open you. I trust you. In the blood of Jesus.
Hebu sema uwezo wa kujielezea.
The power to explain yourself.
Bado hujanielewa. Ngoja nikusisitizie. Biblia inasema hivi, Bwana
Let me explain further. The Lord
akamtokea Ibrahimu, ila alipomtokea, cha ajabu
revealed himself, Abraham. But when he appeared, the marvelous thing,
alikataa kwenda kwa Ibrahimu, lakini alimtokea ili aende.
he refused to go to Abraham. But he appeared to him so that
Ibrahimu alipomwambia Bwana twende, Bwana alikataa.
when Abraham said, come, the Lord refused.
Alipoendelea kung'ang'aniza,
When he went on persuading, the Lord agreed.
Bwana akakubali. Uwezo wa kung'ang'ania
The power to hold on is the power to explain yourself.
ni uwezo wa kujielezea. Kwa hiyo kwa nini aling'ang'ania?
So why did he persuade?
Kwa sababu Mungu alishawishika na maneno ya Ibrahimu.
Because the Lord was persuaded with the Abraham's word.
Mungu ashawishike na maneno yako.
The Lord has not
Mungu ashawishike na dua yako.
The Lord cannot.
Mungu ashawishike na sala zako.
The Lord cannot be by you.
Mungu ashawishike kwa jina la Yesu.
The Lord cannot. Jesus.
Mungu anaposhawishika lazima aje.
When the Lord is persuaded, it must.
Mungu anaposhawishika lazima aje.
When the Lord is persuaded, it has to come.
Mungu anaposhawishika lazima aingie.
When it's persuaded, he has to come.
Mungu anaposhawishika lazima atende.
When the Lord is persuaded, he has to do.
Mungu ashawishike leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ashawishike na sadaka zako, ashawishike na mifungo yako, ashawishike na dua zako kwa jina la Yesu.
Let him be persuaded by yourself. Let him be persuaded by the Let him be persuaded by your prayer. In the name of Jesus.
Nyanyua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema Mungu shawishika.
May the Lord be persuaded.
Sema Mungu shawishika.
Lord, be persuaded.
Shawishika na maombi yangu.
Persuaded by my prayers.
Shawishika na sala zangu.
Persuaded by my prayers.
Shawishika na maombi yangu.
Be persuaded by my prayers.
Shawishika na dua yangu.
Be persuaded by my prayers.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Get up, get up on your feet.
Tarabashakata, pea, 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 pea.
Let's pray.
Mwambie Mungu, Mungu shawishika na mambo yangu. Nimefanya mambo mengi, yawezekana hujaja kwangu.
Ati.
Yawezekana hujanitokea kwa sababu hujashawishika. Mwambie Mungu shawishika, shawishika, shawishika kwa kila ambacho ninakifanya, kwa kila ninachokitenda,
Tell God to be persuaded. Tell God to be persuaded. With them that you do,
Kwa kila
kwa kila
that you do,
ninachokifanya Mungu, ninaomba
ambacho niliwahi
I do you.
ushawishike kwa kila
kukifanya.
Lord,
Mungu shawishika,
ninachokifanya, kila ambacho
Lord, be persuaded.
Mungu shawishika.
nishawahi kufanya
Lord, be persuaded.
Pea, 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 pea,
mbele zako Bwana,
Lord, be persuaded.
pea.
ninaomba ukikumbuke
Omba, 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 omba.
That I do.
na ushawishike kila ambacho nishawahi kuomba mbele zako na kila ambacho nishawahi kuongea mbele zako Bwana, ninaomba ushawishike kwa kile ambacho nishawahi kuongea na kile ambacho nishawahi kutoa na kile ambacho nishawahi kufanya mbele zako, e Bwana.
God be persuaded. To the God, God, be persuaded. To the Almighty God, be persuaded my prayer. Be persuaded by what I do. Be persuaded by persuasion. Be persuaded, Lord. Be persuaded my life. Be persuaded, Jehovah.
Oh, mbingu zikakumbuke, mbingu zikakumbuke Bwana, ushawishike Baba, ninaomba shawishika Bwana kwa niliyotenda, uyatakabali.
Be persuaded my life. So that you may remember me. That you can come before me. That you may pray for you. That you Lord. That you may come to us.
Yawe manukato, uyakubali, uingie kwangu kama ulivyoenda kwa Ibrahim, kama ulivyoingia kwa Ibrahim, kama ingia kwa Ibrahim.
People will glory. We come before us. We come to you, Lord, and to you in our life, in our household, in our business, in our family, in our life, Jehovah.
Leketeleseka remakorebayaka.
That we may see you, that we may see you, we may see your power, we may come to you, Jehovah, that you may lead us, Jehovah, that you may sanctify us, that you may lead us, Jehovah, that you may be that you may be that you may unite you, Jehovah,
Ninaomba Baba, ninaomba Jehova, ninaomba Mtakatifu, ninaomba Mungu, hili ni ombi langu, hili ni ombi langu, hili ni ombi langu, hili ni ombi langu. Rema mama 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 rekoroboseka rekorobosaka mendelebobosika andaraboboseka rekoterebobosika.
Today I come to you, Jehovah. I pray, Jehovah. Today, Jehovah, I pray, Jehovah, that you may that you may listen to my
Hili ni ombi langu Bwana, ninaomba unitakabali,
Prayer, prayer, prayer.
prayer, listen to my prayer, listen to my prayer,
unikubali kwa chochote kile ambacho
Prayer, prayer, prayer,
listen to my prayer,
Bwana nilikifanya
prayer, prayer.
listen to my prayer, very in my situation, Jehovah, very in my situation, Jehovah, very in my business, Jehovah, very in my life, Jehovah, very in my family, Jehovah, very in Jehovah.
kwako, ushawishike kwa hicho, uingie kwangu kama ulivyoenda kwa Ibrahimu ukaingia kwake. Orikanderebosika rekorobashanta rekenderebobosika, na ulivyoingia
Thank my family, thank
Sema kwa jina la Yesu.
kwake jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
thank We come to you, Jehovah.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu tokea. Mungu shawishika.
God will appear. Be persuaded, Jehovah.
Mungu tokea.
God reveal yourself.
Mungu shawishika.
God be persuaded.
Kumbatia watu watatu. Waambie Mungu atokee kwako, Mungu atokee kwako. Mungu ashawishike. Mwambie jua kumshawishi Mungu aliye hai. Lande lakode. Pazunte rakishe teda parakade. Halezo parande sodesa katarabadize. Horimande de pazotarabadaze. Sema Mungu shawishika.
God be persuaded.
Sihitaji kufanya vitu hewa.
I don't need to do things with I want to Satan to do what is Be persuaded.
Mungu shawishika. Sihitaji kufanya vitu hewa. Mungu shawishika kwa kila nitakachokifanya, kwa sadaka zangu shawishika Bwana, kwa maombi yangu shawishika Bwana, kwa sala zangu, kwa mifungo yangu, kwa ibada zangu shawishika Bwana, kwa jina la Yesu.
For little that I do, for my be persuaded with my prayers. Be persuaded, Jehovah, with my prayer, with my fasting, in my worship. Be persuaded in the name of Jesus.
Naweza kuketi.
I may get seated.
Biblia inasema hivi, akasema Bwana, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite. Yaani kama nimeona fadhili.
The Bible says, I said, my Lord, if I have now found favor in your sight.
Ndio. Sema favor.
Favor.
Huko ametumia neno fadhili. Kumbe ile fadhili ndio kibali chenyewe.
So it is the favor that is the way or the only way.
Yes, ina maana kibali kinapelekea Mungu pia abufu.
It means the permission makes the Lord to move.
Kuna kibali cha wewe na watu
There's permission, people's permission.
na kuna kibali cha wewe na Mungu ali hai.
There's permission between you and the Lord.
Watu wakikukataa, lakini Mungu akikukubali, watu watakukubali, kwa sababu kibali chenye nguvu ni kile kibali cha wewe na Mungu.
When what people refuse you, but the Lord accepts you, everybody will accept you because the permission, the powerful permission is that from
Mungu anapokukubali, wanadamu lazima akubali, hata wakikataa.
you and God. When the Lord accepts you, people accept you, even if they refuse.
Mungu anapokukubali, wanadamu lazima wa-appreciate, hata kama wakikataa.
When God accepts you, people accept you. And even if they refuse, when people refuse, when God accepts you, when God accepts you, do not bother yourself to be accepted.
Wanadamu hata wakipinga, Mungu akikubali, wanakukubali. Usisumbuke kukubalika na mtu asiyetaka kukukubali. Kubalika na Mungu anayetaka kukukubali. Tazame jirani yako, mwambie usisumbuke
Tell your neighbor, don't worry to be accepted
kukubalika na mtu asiyetaka kukukubali.
with anybody who does not want to accept you.
Kuna wengine ndivyo alivyo,
There are some people are just like that.
yaani ndivyo alivyo, wao hawawezi kukubali,
That's their way. They cannot accept you.
hawawezi kukukubali.
They cannot accept you.
Hatufosi mioyo yao, hatufosi roho zao.
We do not force them. We do not force their heart.
Waliokataa tunawaacha, tunadili na Mungu aliye hai.
Those who refuse to leave them behind, we look at them.
Alafu waliokataa automatically watafuata vivuli vyetu, kwa sababu Mungu amekukubali.
Those who refuse, automatically they will follow what you are, because the Lord has accepted you.
Hebu sema Mungu akikukubali.
When the Lord accepts you,
Sema Mungu akikukubali,
when the Lord accepts you,
hata anayekukataa Watafuata kivuli chako.
even that one who Will follow your shadow.
Lazima wafuate kivuli chako kwa jina la Yesu.
They must follow your shadow in the name of Jesus.
Watake wasitake, lazima wafuate.
Whether they like it or not, they have to follow you.
Hebu sema lazima wafuate.
They have to follow you.
Lazima wafuate kwa jina la Yesu.
They must follow. In the name of Jesus.
Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu.
This is the Lord that we worship.
Ndio maana hatudili na watu, tunadili na Mungu aliye hai.
We don't deal with people, we deal with the living God.
Tukitokea kwa watu wataona tunanukia perfume, lakini tulipokuwa ndani tulikuwa tunagaragara mbele ya Mungu wetu aliye hai.
When it was up people, they will see you are smelling. When you are inside, you are washed before our Lord.
Tukitokea kwa watu wataona tumependeza, lakini tulipokuwa ndani tulilala mpaka chini tukiulilia uso wa Bwana.
When you come before them, they will see we are beautiful. But when we are inside, we were when we were facing the Lord, we were crying inside, we were laughing outside.
Tunalia ndani, tunacheka nje, na vya nje vitatuchekea kwa jina la Yesu.
And they will do in the name of Jesus.
Nyanyua mikono yako juu,
Raise up your hand.
sema sitadili na mwanadamu.
I will not deal with the people.
Sema sitadili na mwanadamu.
I will not deal with the people.
Mwambie Mungu sitadili na mwanadamu.
My Lord, I will not deal with the people.
Sitaufosi moyo wa mwanadamu mimi.
I will not force anybody.
Sitaufosi kwa sababu mimi siujui moyo wa mwanadamu.
I will not force anybody because I do not know what is in them.
Kuna aliyeuumba huo moyo, akauwekea mirija na mishipa, akauwekea na damu, akauwekea na nyama.
There is somebody who and put all the veins and put the blood and put the flesh.
Aliyeumba huo moyo ndiye mwenye uwezo wa kuushawishi.
The one who is the power,
Kwa hiyo sishawishi moyo wa mwanadamu, sishawishi moyo wa mwanadamu.
the one who the heart of the man.
Ninadili na Mungu aliye hai.
I deal with who is living God.
Ninapodili na Mungu aliye hai, hata mioyo ya wanadamu itadili na mimi.
When I deal with God, who is living God, even the people will deal with me.
Ninasema kwa jina la Yesu, mioyo ya wanadamu idili na wewe, mioyo ya wanadamu idili na wewe.
I say in the name of I say people to so the people
Mtu yoyote wa muhimu ndani ya maisha yako, ninaamuru adili na wewe, naamuru adili na wewe.
any special person in your life, I command to deal with you. I command all those people they will prepare for you.
Wale watu wote ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili ya maisha yako, nina komandi kwa jina la Yesu, wadili na wewe, wadili na wewe.
I command them to deal with you. To deal with you.
Hebu sema lazima wadili
It is a must they have to deal with my life in the name of Jesus.
na maisha yangu kwa jina la Yesu. Piga bega la jirani yako, mwambie usidili na mwanadamu,
Don't deal with the people.
wewe dili na Mungu aliye hai.
Deal with the living God.
Watakutafuta tu.
They will look for you.
Wewe usidili na wanadamu.
Don't deal with the people.
Kudili na wanadamu ni kupoteza muda.
To deal with the people is to waste your time.
Bado hujanielewa.
You have understood me.
Biblia inavyosema ya kwamba Yona alipoenda Tarshishi, alipokataa kwenda Ninawi, alipoenda Tarshishi alitumia gharama, alitumia pesa, muda ulipotea.
When the Bible says, John, when he to Tarshish, when he refused to go to Nineveh, when he went to Tarshish, he used some money. He used some money. He would spend the time.
Sikia nikueleze, unapotoka kwenye kile ambacho Mungu
Let me explain to you. When you come from what God
amepanga kwa ajili yako, lazima utumie gharama, lazima akili yako uiumie, lazima uhisi kuchoka na kuacha.
has put before you, you have to use your mind. You must use your mind. You must get tired.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kuna kitu unakataa.
Because there is something that.
Lakini leo ukirudi kwenye ile Ninawi yako, kule Mungu alipoamuru uende, kule Mungu alipoamuru ufanye, hautatumia nguvu, hautatumia pesa, zitakuja shortcut.
But today when you come back in that Nineveh, where God commanded to go, where God commanded to go, you won't use any energy, you won't use any money. They will come and the Bible says, they threw him into the water.
Biblia inasema ya kwamba wakamtupa baharini, walijua amekufa, kumbe Mungu aliandaa usafiri wa kumchukua baharini mpaka Ninawi.
They knew he was dead. But the Lord prepared for to take him from the sea to Nineveh.
Unapokaa kwenye kusudi lako, Mungu anaandaa kitu kinachokutoa hapo na kukupeleka kule unapotakiwa uende, kwa jina la Yesu.
When you kill the Lord prepares he will take you there and take you where they want where in the name of Jesus.
Usikubali kupoteza muda
Don't allow time to be against you.
kwa kufosi mambo kwa akili yako.
To force things by your own mind.
Ukifosi mambo kwa akili yako, utatumia pesa.
If you force things by your own mind, you will use money.
Pesa zitatoa jibu.
The money won't give you results.
Utapoteza muda.
You will waste time.
Muda hautakupa jibu.
The time won't give you results.
Lakini unapoamua kusubiri kwenye kile Mungu alichoahidi, kwenye ile position Ambayo Mungu aliandaa ukae.
But when you decide to wait on what the Lord has promised in that position The Lord has prepared for you.
Lazima Mungu andae shortcut.
The Lord must prepare a shortcut.
Kuna samaki wako ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya maisha yako, na huyo samaki atakukinga na dhoruba, na huyo samaki atakukinga na hatari, na huyo samaki atakukinga na mauti, na huyo samaki atakukinga na mabaya.
There is which the Lord has prepared for you. The Lord prepared for you. And that fish will protect you from the waves. And that fish will protect you from dangers. And that fish will protect you from death. And that fish will protect you from there is a journey.
Kuna usafiri ulioandaliwa kwa ajili yako, wala usikate tamaa.
Do not give up.
Mbingu imeagiza kitu kwa ajili ya maisha yako, wala usivunjike moyo.
The Lord has prepared something for you. Do not give up.
Na inua moyo wako kwa jina la Yesu, na inua roho yako kwa jina la Yesu, na inua wito wako kwa jina la Yesu.
Raise up your heart. Raise up your heart. Raise up your heart.
Shout amen.
Amen.
Mtazame jirani yako,
Just look at your neighbor.
mwambie usiondoke kwenye kusudi lako.
Tell him or her, let him not go away from where he is.
Mwambie usiondoke kwenye kusudi lako.
Let him not go away from his destiny.
Mwambie usiondoke kwenye kusudi lako, hajakuelewa.
Let him not leave his destiny.
Mwambie usikimbie eneo lililopangiwa.
Do not run away from where the God has put you.
Mwambie usikimbie.
Do not run away.
Ngoja nikupe principle moja roho.
Let me give you one principle.
Hatutawali nje ya maeneo yetu,
We do not rule again outside our boundary.
tunatawala ndani ya maeneo yetu.
We rule within our boundary.
Ndio maana Mungu akamwekea Adamu bustani Edeni, alafu akamwambia uitawale, utatawala ndege, utatawala wanyama na vyote vya majini, lakini vipo kwenye bustani Edeni.
That's why the Lord gave Adam Eden and told him to rule. You will rule you rule over the animals, you rule over the waters, and everything that is in the We rule within our boundaries, in that position where God said, in that place, that environment, it's because of us to rule that we not don't rule against our boundaries.
Tunatawala kwenye maeneo yetu, kwenye ile position yetu, pale Mungu aliposema, kwenye yale maeneo yetu, kwenye yale mazingira yetu, ni kwa ajili ya kutawala. Huko ndipo tunamiliki, hatumiliki nje ya maeneo yetu. Tazama jirani yako, mwambie hatumiliki nje ya maeneo yetu.
Look at the We do not possess outside our boundary.
Gonga hii five kwa watu wawili hapo ulio karibu nao.
Amen.
Shout amen. Shout amen.
Amen.
Ngoja nikueleze kitu. Ni kitu kizuri sana.
Something good.
Hebu sema malaika alimtokea Ibrahimu.
Malaika appeared to Ibrahim.
Ila Ibrahimu alipokea neema moja tu.
But Abraham repeated only one grace.
Katikati ya wale malaika wawili alikuwepo Bwana.
Between those two angels there was Lord.
Yaani alikuwepo Mungu.
There was God.
Kwa hiyo Ibrahimu alipokea malaika na Mungu.
So Abraham welcomed the angels together with God.
Alipowatendea mema,
When he did go to them,
alipowapikia, alipokula na kushiba,
when he cooked for them, when they ate and got satisfied, they said a word.
wakatamka neno. Lile neno alilolitamka likatimia.
And the word they said came to life.
Likatimia.
Came to life.
Isaka alitokea sio kwa ajili ya maombi ya Ibrahim.
Isaac, not because of Abraham's prayers.
Isaka alitokea kwa ajili ya baba aliyejua kuona.
Isaac came because of his father who was able to see.
Isaka alitokea kwa ajili ya baba aliyejua kuwatendea mema.
Isaac came because of his father who knew how to do good.
Isaka alitokea kwa ajili ya baba aliyejua kuwakarimu wageni.
Isaac came because of his father who knew how to welcome visitors.
Jifunze kuwa mkarimu.
Learn how to be generous.
Jifunze kupokea.
Learn to receive visitors.
Ngoja tuendelee mbele kidogo, sio lengo langu kuongea hiki. Lengo langu ni hili. Baada ya kula, baada ya kutamka, wakaaga na kuondoka.
After eating, after uttering a word, they waved goodbye and went.
Ibrahimu akasema ya kwamba nitawasindikiza.
Abraham said, I will escort you.
Alipokuwa akiwasindikiza, Biblia inasema ya kwamba Bwana akasema, tutawezaje kumficha jambo hili Ibrahimu?
As he was with them walking, the Bible says, the Lord said, how will we hide this to Abraham?
Tutawezaje kumficha?
How will we reveal it?
Maana kuna eneo tunaelekea, tutawezaje kumficha?
Because the sun will go. How will we not reveal it?
Alipokula na kushiba, wakiwa kwenye kwenda, wakasema ya kwamba tutawezaje kumficha?
When he ate and as they were going, they said, how will we not reveal to him?
Unajua kwa nini walisema tutawezaje kumficha?
Do you know why they said that? How will we reveal to him?
Kwa sababu Sodoma na Gomora kulikuwa na ndugu wa Ibrahimu.
Because in Sodom and Gomorrah there was somebody related to Abraham.
Kulikuwa na damu ya Ibrahim.
There was Abraham's blood.
Kwa hiyo Mungu alipoona tutaangamiza mpaka damu ya Ibrahimu, japo yule mtu hakumtendea mema huyo Mungu, lakini Mungu aliangalia yale mema aliyotenda Ibrahimu.
So when God saw that was going to destroy even Abraham's blood, the man who did good to the Lord, and the Lord saw what Abraham did.
Mungu akasema ya kwamba tutamfichaje jambo hili Ibrahimu?
The Lord said, how can we not reveal to him?
Kwa sababu kuna ndugu yupo kule.
Because there's a brother in that place.
Kwa hiyo tunasema kitu hiki.
So we are saying this.
Kwa nini Lutu alikombolewa na malaika?
Kwa nini Lot was saved with an angel?
Lutu alikombolewa na malaika sio kwa sababu ya utakatifu wa Lutu, kwa sababu ya kile alichokifanya Ibrahimu.
Lot was saved by an angel, not because of the holiness of Abraham, but because of what Abraham did.
Mungu ndo akasema tutawezaje kumficha Ibrahimu jambo hili?
And that's why God said, how do we not reveal to Abraham this word?
Kuna kitu ukifanya wewe,
There is something that if you do,
Mungu anatazama ndugu zako.
God will look at your brothers.
Kuna kitu ukifanya wewe, Mungu anatazama uzao wako.
There is something if you do, God will look at your generation.
Kuna kitu ukifanya wewe, Mungu anatazama damu yako.
There is something if you do, God will look at your blood.
Ndio maana Bible inasema hivi, tutawezaje kumficha Ibrahimu?
That's what the Bible says. How do we not reveal to Abraham?
Kituo cha kwanza cha wale malaika baada ya kufika Sodoma na Gomora, walifika kwa Lutu kwa damu ya Ibrahimu.
The first station of those angels, after going to Sodom and Gomorrah, they went to Lot in the blood of Abraham.
Kuna wengine wataishi vizuri kwa sababu kuna wengine tumesimama.
There are some people who live together because there are people who stood up.
Kuna wengine wataenjoy kwa sababu kuna watu tumeomba.
There are people who will enjoy because there are people who pray.
Kuna wengine watakuwa hai kwa sababu kuna watu tumetoa.
There are some people who will be alive because there are people who will be healed.
Kuna namna ukifanya mbingu zina react kwa watu wako.
There are ways if you give, the heavens react to your people.
Mtazame jirani yako, mwambie kuna namna ukifanya
Look at your neighbor. There is a way if you do,
mbingu zinafanya kwa watu wako.
the Lord will do unto your people.
Hajakuelewa, mwambie kuna namna ukifanya
There is a way that if you do, the heavens, there is a way if you do, the heavens will do for you.
mbingu, sema kuna namna ukifanya mbingu zinafanya kwa ajili yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 19
If you from the book of Genesis
15 17, utasoma nyumbani.
19, 15, that will read later.
Mwanzo 19 15 17. Lakini Biblia inasema hivi, inasema kwamba malaika alipoona watu hao wanakawia kawia,
The Bible says that when they saw the angels are delaying,
akawashika mkono.
he got hold of their hands.
Hebu sema malaika,
Malaika,
mshike jirani yako mkono. Simama naye.
Simama,
Simama naye, simama naye, simama naye. Alafu mwambie I love you.
I love you.
Mwambie I love you.
I love you.
Haya, twendeni kulia, twende kushoto. Jinyoshe kidogo mwanangu.
Amen.
Jinyoshe kidogo.
Stretch yourself a little bit.
Jinyoshe kidogo.
Stretch yourself.
Twende mbele kidogo. Ndio. Nyuma kidogo. Watakatifu hao.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Naweza kuketi. Nisisitize kitu hiki, ninaongea point ya msingi sana
Let me stress on this point,
ambayo huenda usisikie mahali pengine,
which you may not hear anywhere else.
au kama ukaisikia utaisikia ikifundishwa vingine.
And even if you hear it, you will get it in a different way.
Malaika walitokea kwa Lutu sio kwa sababu Lutu aliomba, sio kwa sababu Lutu alikuwa mtakatifu, sio kwa sababu Lutu sio alifanya mambo gani.
The angel appeared to Lot, not because Lot prayed, not because Lot was a gracious man, so because what Lot did,
Hakufanya hayo.
he did not do anything.
Malaika walitokea kwa Lutu
The angels appeared to Lot
kwa sababu kuna mtu alifanya kitu kwa Mungu.
because there's somebody who did something to God.
Kwa hiyo yule mtu alipofanya kitu kwa malaika, malaika wakafanya kitu kwa ndugu yake.
So when that person did whatever thing to the angels, the angel did something to his brother.
Kwa hiyo malaika walienda kwa Lutu na wakaokoa na Sodoma na Gomora kwa ajili ya ile sadaka ambayo Ibrahimu alitoa.
So the angels went to Lot and saved them from because of that offering that Abraham gave.
Mtazame jirani yako, Mwambie malaika walienda Sodoma na Gomora
Look at your neighbor. The angels went to Sodom and Gomorrah
na kumkomboa Lutu, sio kwa sababu ya mambo ambayo Lutu amefanya,
to save Lot, not because what Lot did,
ni kwa sababu ya mambo ambayo Ibrahimu alitenda.
but because of what Abraham did.
Mwambie hiyo ndio sababu kubwa.
That's the main reason.
Hivi naongea na watu?
Am I talking to someone?
Kuna kitu ukifanya hapa, Mungu anamtazama ndugu yako alafu anafanya kwake.
There is something if you do now, the Lord will look at you, then he will do it unto him.
Kuna kitu ukifanya hapa, Mungu anatazama mtu wa karibu yako alafu anatenda kwake.
There's something if you do now, the Lord will look at anybody who is next to you, then it goes to him.
Kuna formula ya Mungu kutenda ambayo hatendi kwa sababu kuna mwingine hajafanya, ila anatenda kwa sababu kuna mwingine amefanya.
There is a formula for God's way that he does not do because there's somebody has not done. But he does it because there's somebody has done.
Na yawezekana upo kwenye hiyo hali ambayo upo kwa sababu umekosa mtu wa kufanya kitu kwa niaba yako.
It could possible you are in this situation of because you don't have somebody to do something, to do something.
Kama wewe unaweza kufanya kitu na Mungu akamtafuta mtu amtendee,
If you can do something and then the Lord can do something on your behalf.
maana yake ukikosa mtu wa kufanya kitu kwako, maana yake Mungu anaweza kawait.
It means that if you don't have somebody on your behalf, God can wait.
Kwa hiyo muda mwingine sio mpaka muombe Mungu, Mungu nijibu maombi yangu.
And sometimes not that you have to pray so that God can answer you.
Muda mwingine mwambie Mungu niinulie watu watakaofanya vitu ili kwa hivyo vitu nione mimi.
Sometimes you just ask God to lift people for you so that you can see through those people.
Nyanyua mikono yako juu.
Raise up your hand.
Sema Mungu nisaidie.
Lord, help me.
Niunganishe na watu.
Connect with those people.
Niunganishe na watu watakaofanya vitu.
Connect me with those people. Those will do.
Niunganishe na watu watakaofanya vitu ili kwa hivyo vitu avifanyavyo Mungu nitazame mimi, kwa jina la Yesu.
Connect with those people. Those will do. So that whatever thing they will do, you look unto me. In the name of Jesus.
Tusome katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12:7-8.
Let's go to the books of Acts.
Matendo ya Mitume 12:7-8. Utaenda kusomea nyumbani, lakini nazungumzia kitu hiki. Bible inasema Petro alikuwa amefungwa.
The Bible said that Peter was in jail.
Sema Petro alikuwa amefungwa gerezani.
Peter was in jail. He was in jail.
Sio gereza la kiroho,
Not a glass jail.
ni gereza la kimwili kabisa.
It is a physical jail.
Kwa hiyo ulipokuwa ukiliona,
So if you could see it,
unaliona gereza la kimwili.
you could see the physical jail.
Biblia inasema ya kwamba Petro alichoka,
The Bible says that Peter got tired.
alilala.
He slept.
Mtazame jirani yako, mwambie ulishawahi kupita kwenye wakati wa kuchoka na kulala,
Have you passed through a situation whereby you got tired until you sleep off?
ukashindwa kuomba,
You couldn't even pray.
ukajikuta umechoka, unaamua kulala.
You found yourself so tired you couldn't even pray.
Mwambie hiyo hali ni hali ambayo hata Petro aliwahi kupitia.
That situation is the situation where even Peter passed through.
Lakini Biblia inasema Mungu akamtuma malaika.
But the Bible says, the Lord sent an angel.
Yule malaika alipotumwa akatua gerezani.
When the angel went, he went up to the jail.
Gereza lilikuwa limefungwa.
The jail was closed.
Gereza lilikuwa limefungwa.
The jail was closed.
Gereza lilikuwa limefungwa.
The jail was closed.
Lakini malaika alitua ndani.
But the angel got inside.
Na gereza lililofungwa
And the angel which was closed was left wide open.
likafunguliwa. Biblia inasema ya kwamba Mungu
The Bible says that the Lord said, God said that,
akamwambia, akamweleza Petro, unifuate, unifuate.
God told him to tell Peter, follow me, follow me.
Nisifuate mimi ninachotaka, ila nifuate mimi.
Let me not follow what I want, but I should follow what you I tell him to follow me.
Akamwambia unifuate, kwa sababu kuna namna ambayo mtu anaweza kufuata na kuna ufuataji ambao mtu anaufanya kwa sababu kuna sauti imesema nifuate.
Because there's a way somebody can follow, and there's fellowship that you can do, because there's a sound that has come out.
Naongea na watu?
Am I talking to people?
Kama unanielewa shout amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bado hujanielewa.
You have understood me.
Unapokuwa kwenye gereza huwa unafuata nini?
When you are in jail, what do you normally follow?
Unapokuwa kwenye gereza la matatizo, gereza la majaribu, gereza la mabaya, gereza la tabu, gereza la shida, gereza la aibu, gereza la fedhea.
When you are in that jail of your troubles, the jail of your tribulation, the jail of trouble, The jail of problem, the jail of weakness.
Ukiwa kwenye gereza huwa unafanya nini?
If you're in that jail, what do you always do?
Hivi naongea nacho?
Am I talking to somebody?
Tunachokifanya sisi sio kile tunachotakiwa kukifanya.
What we do, not what we are supposed to do.
Tunachokifanya sisi ni ile sauti iliyotoka wakati huo.
What we do is what that voice that came.
Kinachofungua gereza sio maombi,
What opens the jail is not prayers.
sio maombi tu, ni sauti.
It is not only prayers, but also the voice.
Sauti inapotoka inatoa maelekezo, inatoa instruction, inatoa maelekezo, inatoa kitu, inafunua.
When the voice is heard, it gives direction. It gives instruction. It gives instruction. It gives, it reveals.
Sauti inapotoka kuna kitu kinakuwa wazi.
The voice when it comes, there is something that makes open.
Kwa gereza halifunguki kwa sababu tumeomba.
So the angel will not because of prayer.
Gereza linafunguka kwa sababu kuna sauti.
The jail gets open because there is a voice.
Andika kitu kinachofungua gereza
Write this. What opens the jail?
si maombi,
Not only prayers,
ni sauti.
but also the voice.
Fuata sauti. Sauti ikisema omba, omba basi utaona.
Follow the voice. If the voice says pray, pray.
Ila fuata sauti.
But follow the voice.
Kinachofungua gereza ni sauti.
What opens the jail is the voice.
Mtazame jirani yako, mwambie kinachofungua gereza
Look at your neighbor. Tell him what opens the jail is the voice.
ni sauti. Mwambie kinachofungua gereza
Whatever opens the jail is the voice.
ni sauti. Sema ni sauti.
Is the voice.
Sema sauti inafungua gereza.
The voice opens the door open.
Lakini maajabu ni kwamba watoto wa Mungu wengi wawapo kwenye gereza wanajua maombi yao ndio yanafungua milango yao.
But the wondrous thing is, many children of God, when they are in this kind of jail, they know that their prayer is what opens their prayer.
Mlango haufunguki kwa sababu nimeomba.
The door does not open because you have prayed.
Mlango unafunguka kwa sababu kuna sauti.
The door opens because there's a sound, there's a voice.
Sauti ikisema omba, we omba.
When the voice says pray, pray.
Sauti ikisema funga, we funga.
The voice says fast, fast.
Sauti ikisema toa, we toa.
When the voice says give, give.
Sauti ikisema wait, we subiri.
When the voice says wait, wait.
Fanya kulingana na sauti.
Do according to the voice.
Mshike mkono jirani yako,
Get hold of your neighbor's hand.
mwambie hali yako hiyo ni temporary.
That situation is temporary.
Mwambie hali yako hiyo ni temporary.
Your situation is temporary.
Mwambie hali yako hiyo ni temporary, wala usikate tamaa.
Your situation is temporary. Do not give up.
Mwambie ni temporary.
It is temporary.
Haya, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Haleluya, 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 haleluya. Unaamini ya kwamba hali yako hiyo ni temporary?
Amen.
Unaamini hali yako hiyo ni temporary?
Amen.
Hilo unalopitia ni temporary. Haleluya.
Amen.
Haya, tucheze kidogo. Hey, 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 hey. Niongezee sauti Bwana. Ah, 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 ah. Ongeza sauti ya Bluetooth. Ya Bluetooth. Ya Bluetooth. Yes, yes, yes. Ah, ah, ah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hey, hey. Ah, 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 ah. Hallelujah. Cheza, cheza. Hallelujah. Ah, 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 ah. Hallelujah. Ah, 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 ah. Hey. Ah. Hallelujah. Hey. Ah, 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 ah. Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey. Hallelujah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah, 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 ah. Hey. Hey. Ah. Hey. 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 Hallelujah. Yes. Oh, hey. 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 Ah, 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 ah. Hey. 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 Hallelujah. Ah, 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 ah. Amen. Ah. Yeah. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ah, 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 ah. Hey, hey. Hallelujah. Yes. Ah, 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 ah. Hallelujah. Hey. Yes. Kama umebarikiwa shout amen. Ah. Hey, hey, hey. Hallelujah. Hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mwambie bado haijaisha jirani yako. Mwambie haijaisha.
Haijaisha.
Mwambie hali yangu mimi ni temporary.
Haijaisha.
Mwambie hali yangu mimi ni temporary.
Yangu mimi ni temporary.
Mwambie ninalopitia ni temporary.
Whatever come through is temporary.
Mwambie ni temporary.
It is temporary.
Usinichukulie poa.
You don't make it no.
Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Ah, ah, ah. Hey, hey. Ah, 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 ah. Hey, hey. Oh, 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 oh. Hallelujah. Ah. Hey, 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 hey. Tazame jirani yako. Mwambie hii sio type yako bwana. Ah. Tazame jirani yako. Yes. Hey. Hey. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hey. Hey, hey. Hey, hey. Aha. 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 Hallelujah.
Amen.
Wako wapi waliobarikiwa? Walioinuliwa? Hey. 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 Hallelujah. Aropase. Yekaramande. Yes. Hey, hey. Ah, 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 ah. Yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema hili ninalopitia
This whatever come through
ni temporary.
is temporary. Fire.
Haijalishi mazingira,
It doesn't matter the environment.
haijalishi hali,
It does not matter the situation.
haijalishi mabaya,
It does not mean anything bad.
lakini ninachojua
But whatever I know,
ni temporary.
It's temporary.
Ni temporary.
It is temporary.
Maana kuna malaika, kuna malaika, kuna malaika, kuna malaika wa kunisaidia, kuna malaika wa kunitangulia, kuna malaika wa kunitangulia.
Because there is an angel, there is an angel, there is an angel, there is an angel who is to help me. There is an angel who to lead me. There is an angel who to lead me.
Sema kuna malaika wa kunitangulia.
There is an angel to lead me.
Leo hii ninajiunganisha na malaika wanaonitangulia.
Today, I connect myself with an angel. Those who lead me.
Jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe,
I connect myself with those angels who lead me always. I connect myself. I connect my family with those angels. I connect my situation with those angels. I connect my health with those angels.
jiunganishe, jiunganishe.
The angels who lead me. I connect myself with them. I connect my children with them.
Parabadezeke orabandezeke taye
I connect my situation. I connect my family. I connect everything with them.
orabanda zakai orabadezekede eribazakadeye
In the name of Jesus, I connect myself. I connect myself to the angels who lead me. I connect myself to the angels. The angels is my way. The angel lead my way. The angel of the Lord lead my way.
rekaramande
The angel of the Lord lead my possession.
rabazokodayaba orabandotes
The angel of the Lord lead me to my destiny. The angel of the Lord lead me always.
yekeribandes
Lead me through my life. Lead me through the tribulations.
rabazayakaya.
Lead me through the hell.
Nyanyua mikono yako huko naomba.
Lead me, Jehovah.
Repazokodereba rikarabande zekeriye andarabandozi ramande seketa ya mandosike.
Oh King of glory, you lead me to the Lord. Lead me to peacefully. Lead me, Jehovah. Your angel lead me. Lead my life. Oh God, Jehovah, guide me to your destiny.
Jiunganishe, jiunganishe na malaika anayetangulia, jiunganishe na malaika anayetangulia.
Lead me, Jehovah. I do connect I connect myself with those angels now. The angel who lead me. The angels who lead my way.
Erimanda
I connect myself to them.
o rakedede rabazoko lekariman lakashaka likadarama yekarabada yekarabada yeparadea rapayaba lesokorea likeshaka labazaya yekeribada yekeripaya orabadea ikarama yekarama orabadaya lekeriba orebazoketa lebalandezeke rekataya rapapa lekabai rebaso erima erima lekare ye
I connect my family to them. I connect my health to them. I connect the health of my children to them. Those angels who lead my way. The angel lead me to my destiny. The angel will lead me to my prosperity. The angel will lead me to good. The angel will lead me to prosperity. The angel of God will lead me to good health. The angel will lead me to the destiny. I connect myself. I connect myself with those angels today. The angel who guide me. The angel who guide me. Those angels of the Lord who are sent upon me. The angels of the Lord who have been sent upon my family. The angels of the Lord who have been sent upon the life of my children. The angels of the Lord who have been sent upon my destiny. Oh, lead my way. King of glory, I come to you today.
andera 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 ande
King of peace, Prince of peace, I come to you, Jehovah.
oh hey hey rande seketaya.
I am nobody. I am nothing. Without you, Jehovah, I am nobody. Without you, Lord, I am nothing. I have no possession.
Jiunganishe na malaika aliyepo mbele yako.
I have no power. I have no knowledge. I have no knowing.
Lekarabade
I am nothing. I am nothing before you. I am nothing before you.
koranda ramanda da
It is you, Lord, who strengthens me. It is you, Lord, who leadeth me.
andera mando sai lekaraba soketiye yemanda ramando sea korabaza yekediye.
It is you, Lord, who guides me. Today I come to you. I commit myself unto you. I commit my family unto you. I commit my children unto you. I commit my economy to you.
Jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe.
Oh, King of glory, be with me, Jehovah.
Malaika, malaika, malaika atangulie mbele yako, kwenye familia yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye uzao wako.
To come to Jehovah. I come to you, Jehovah. Oh, that angel, oh, came to Ibrahim. Today I come to you. The angel of the Lord, they guide my way.
Malaika, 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 malaika.
Guide me in my life. Guide me in the health.
Yekerema ora baba baba baba
In good health, Jehovah. You guide me, Jehovah. In good health today. The angel of the Lord guide me. In destiny, Jehovah guide me. May your angels guide me always in my life, through this time, into the tribulations, through the weakness, whenever I'm weak, the angel of the Lord strengthen me, Jehovah.
anderembelando sekede merimanda ramandegere koribadaye korimandedes rebadayabaya.
The Lord, I am weary, Jehovah, may your angel lead me today and Lord.
Nyanyua mikono yako hapo ulipo.
I come to Jehovah. Be with us.
Unayetamani Mungu aliye hai atume malaika wake mbele yako, pita mbele. Unayetamani Mungu aliye hai atume malaika wake mbele yako, pita mbele,
If you wish for the Lord to send the angels upon you, pass in front. If you wish the angels of the Lord to be upon you, pass in front.
pita mbele. Kaa kwenye mstari, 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 kaa kwenye mstari.
Be in a line, please. If you know you need the angels of the Lord to light the way.
Unayetamani malaika wa Bwana
You wish, if you wish your way,
watangulie mbele yako. Rakosheketi kataramanda dadara kataraka yekarabadaza kataraba Yekarabazokoti kariba, risokoti karabando, rekasokotize, rikashandarandai, rahazedededes, rikashakadea, repasokodes, rikashakatai, rapase, rikadezia, lankatai, rikadeza, likotia, rabasia, rikadeama, rebaso, rezokodes, rikatayama, yekarabai, risokotia, rezokodis, rikatayama. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Fire. Nyanyua mikono yako juu.
Do you see what's happening now?
Nyanyua mikono yako juu. Unaweza kuomba, nena, nena, nena. Prasokota, prakataya, rikashata, rakades, rikatai, paruzedia, rankatai, rikadaya, rapaya, rakadea, rizokodes, rikadayama.
Karabosika.
Prayer, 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 prayer.
Remandarabosika, Rekoriamantelebosa, Repekotarianda, Mandoroboshe Tarabasia, Koramakotirianda, Lepariantaraduzia, Makarianterezekota, Jeplakatiaria, Pradazia Rikonta, Rekatoz Lebahanda, Rubrijeketiria Zikoa, Maliko Mandra, Jemaya Katile Zorialaba, Jemaya Kuriana Namasia, Yekamando Zamandre Komayata, Jepakuria Ndalabasika, Ina zapaya, roza paia kote, Zahanta, Lekoria Makotredia, Jepari, Indala baba, mama mama, Indele
Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Lezune manina likatuse. Liko rapo seketie.
Indele Jemaya katele, Yekasa to, Mamula katese, Indele
Rapote rizotai. Yeka rapaso. Rahando prande. Rizokodia. Yepaso.
Isapaya masoria kaba,
Ikaraboshe. Rikato rabai. Yeshakata. Yapasaka. Yeporiata. Yakata. Lakodai. Yekadai. Rafa. Ragadai. Yeparos. Ikada. Yepa. Raka. Yeka. Raka. Raba. Seka. Rapa. Ripara. Yepa. Rapa. Pa. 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 Yekeriba baba. Ye mama. Rapa. Ikarababa. Yekara. Yeka. Yeka. Raba. Rama. Mando. Braza. Yaka. Ripa. Leka. Leka. Yapa. Yeka. Raza. Yepa baba. Andara mama mama mama. Mandere mandere ma. Ora bazokode. Ore baba baba baba. Yeli mandore mama mama. Ora mama mama mama. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Ore base ate. Mekerimande. Ora bazakataya. Prayer, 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 prayer. Yekara baba. Yereba. Reba baba. Hey, prayer, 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 prayer. Yekerima. Manlozea ba. Paruje bade. Repara badaya. Malokuja. Lakada. Ekaraba. Ekarepadea. Ekaramae. Paruje badia. Mandore mande. Elamazota yema. Andaramaye. Orabade. Alabade bade. Ora baba baba baba. Ole mama. Unavyoomba unazidi kujiunganisha, unazidi kupata connection. Lakini pia kuna connection ya mimi, kuna connection itatoka ndani yangu inaingia ndani yako. Unavyoomba kuna connection. Remande rema malelele malezobade mandede ora mande sekede andaramando zeamaya ha marande seketia maya. Prayer, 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 Prayer. Erimando sekedi. Ora mande sie. Andayema. Andayema mama. Mandere mandede. Erimanda zayama. Andori baradea. Nyanyua mikono yako juu. Namsikia Roho Mtakatifu anasema kuna watu anaenda kuwapa connection. Anaenda kuwapa connection. Connection. Kuna kitu ambacho ninacho Roho Mtakatifu anaenda kutoa kwako pia. Kuna connection ya ajabu sana. Ninamsikia Roho Mtakatifu. Na hiyo connection naiachilia juu yako. Ninaachilia juu yako. Naiachilia juu yako. Naiachilia ndani yako. Kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye mirija, kwenye kila kiungo chako. Naiachilia hiyo connection kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Fuatisha ishara. Sema mimi nisiposaidiwa na wewe Mungu, hakuna kunisaidia. Sema mimi nisipotetewa na wewe Mungu, hakuna kunitetea. Sema mimi nisipotetewa na wewe Mungu, hakuna kunitetea. Sema mimi nisiposaidiwa na wewe Mungu, hakuna kunisaidia. Sema ukinisahau nimesahaulika, ukiniacha nimeachika. Mimi Mungu nasaidiwaga na wewe. Sasa leo hii ninajiunganisha na malaika wako atakayetangulia mbele zangu. Leo hii najiunganisha na malaika wako atakayetangulia mbele zangu. Malaika wako na apite kwenye kila eneo langu la maisha yangu. Malaika wako na aingie kwenye kila eneo langu la maisha yangu. Malaika wako aingie kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye karama yangu, kwenye vipawa vyangu. Malaika wako na aingie, na aingie huko, na aingie huko, na aingie huko. Malaika zako waingie huko, waingie huko. Leo hii sitakuwa peke yangu. Nitakapokuwepo malaika zako watakuwepo. Nitakapokuwa malaika zako watakuwa. Kwa jina la Yesu sitakuwa peke yangu. Nitakapokuwepo malaika wako atakuwepo. Nitakapokuwa malaika wako atakuwa. Nitakapoenda malaika wako ataenda, ataenda, ataenda. Malaika wako ataenda kwa jina la Yesu. Malaika wako ataenda, ataenda ndani ya maisha yangu, ndani yangu, kwenye mambo yangu. Malaika wako na aende, na aende, aende mbele yangu, aende nyuma yangu. Malaika wako na aende, na aende kwa jina la Yesu. Shout amen. Amen. Shout amen.